Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Si wana Jangwani twende Molo. Haya. Mwambie na CARLINH na Tuisila. Haya. Young African tutakuwa Molo. Haya. Mwambie na MUKOKO tutakuwa Molo. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Hii ndo club ya wananchi, club ya Young African ambako kuna msanii mmoja ambaye ametengeneza ngoma ambayo itatia hamasa kwa wana Jangwani kuelekea mechi ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 2020, siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium kule Morogoro, kati ya MTIBWA SUGAR lakini pia na Young African, mzunguko wa 4 wa ligi ya Vodacom Tanzania. Msanii anayefahamika kwa jina la Viwalo Viva ametengeneza ngoma ambayo ni kwa ajili ya hamasa, anakuambia basi twende Molo. Ngoma hiyo amefanya remix, ilikuwa ni ngoma ya Mheshimiwa Temba lakini pia na TMK kwa ujumla, ngoma inayoitwa Molo. Sasa ameamua ibadilishe na kusema kwamba basi Yanga twende Molo. Ai, alafu kuna na verse nyingine ambayo ni kali sana kwamba juzi tulikuwa Dar, jana tulikuwa KAGERA, kesho twende Molo, kuna nini? On the time, on the last time. Na hii ndio Bongo One Media. Kama kawaida yetu lazima tukuhabarishe, lakini pia na kuletea zile habari za michezo ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo wa Jumapili utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka kati ya MTIBWA SUGAR lakini pia na Club Young African, ambapo ni mzunguko wa 4. Hadi hivi sasa Club Young African michezo mitatu ambao wamecheza wamebahatika kupata alama 7, huku michezo miwili wakichezea kwenye uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, lakini pia mchezo mmoja waliweza kuitembelea KAGERA SUGAR kwenye uwanja wa Kaitaba. Lakini pia Jumapili watakuwa na mchezo mwingine kwenye round ya 4 ambako wanakutana na timu ya MTIBWA SUGAR. Mchezo huo Yanga Sports Club wanakuambia kwamba afe kipa, afe nani, afe punda, lakini pia ni mzigo wa bosi mpaka ufike. Nataka wakamilishe alama 10 kwenye mechi 4 ambazo wamecheza kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Mambo ni moto, mambo ni fire. Stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao, lakini pia na maandalizi yamekuwa ni makubwa, na leo kikosi cha Club Young African kinatua Morogoro kwa ajili ya kumalizia maandalizi, lakini pia siku ya kesho jioni watakuwa na mazoezi ya mwisho ili kujiandaa na mchezo wa Jumapili kati yao na MTIBWA SUGAR. Huku pia tukiangalia tambo za sehemu mbili tofauti, wote wanatambiana. MTIBWA SUGAR anakuambia kwamba lazima wahakikishe wanapata alama 3 kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini pia kama wasipopata alama 3 watahakikisha wanailazimisha Club Young African wanapata through, japo lengo lao kubwa ni kupata alama 3. Huku pia kocha wa Yanga Sports Club Msebia Zlatko Krmpotić anakuambia kwamba atahakikisha klabu yake kikosi anachokipanga, lakini pia anasema na maandalizi aliyoyafanya anapata alama 3 dhidi ya MTIBWA SUGAR. Timu zote zimejipanga vilivyo na mazoezi yako vizuri, na timu zote zinazoshiriki ligi ya Vodacom Tanzania zimejipanga kuhakikisha zinapata matokeo, sio suluhu tu au kushinda, basi timu zote zinataka zipate alama 3 kwa kushinda. Na MTIBWA SUGAR wanakuambia kwamba watahakikisha wanamaliza mwana Jangwani mapema kabisa, huku pia na Yanga nao wanasema tutahakikisha mchezo huo tunavuna alama 3 na kufikisha alama 10 mzunguko wa 4 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Huku pia tukiangalia akaunti mbalimbali za Yanga wanakuambia kwamba mtatusamee ndugu zetu, tutakuwa wakatili sana kwenu, tena tutawapa kipigo cha mbwa koko, tunazitaka alama 3, iwe jua iwe mvua, tutaweza kuhurumiana. Jamani, ndugu zetu wa Morogoro mtatusamee sana. Hawa ni wana Yanga wakitambiana na wana Morogoro. MTIBWA SUGAR anakuambia kwamba nao wanataka alama 3, Yanga Sports Club nao wanakuambia wanataka alama 3. Lakini pia na Viva, msanii ambaye nimesema ameachia ngoma kwa ajili ya hamasa ili kuelekea mchezo huo kati ya MTIBWA SUGAR lakini pia na Young African, mchezo ambao utachezeka majira saa 10 jioni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. Msanii huyo anasema kwamba basi tukutane Molo. Juzi tulikuwa Dar, jana tulikuwa KAGERA, kesho twende Molo. Kuna nini? Mwambie MUKOKO TONOMBE twende Molo. Ahia, ah, ah. Mwambie na Tuisila twende Molo. Ahia. Mwambie na Michael Sarpong tunakwenda Molo. Jamani, sijui kuimba ila najaribu. Zote ni vibe za kimichezo ambazo zinaendelea kutrend right now kwenye mitandao. Hayo ni maandalizi ya mchezo mwingine wa mzunguko wa 4 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Je, unahisi kati ya Club Young Africa lakini pia na MTIBWA SUGAR ni nani ambaye ataibuka na alama 3? Je, mchezo huo wataweza kuumaliza kwa suluhu au ni nani ataweza kukubali timu nyingine iondoke na alama 3? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.